Madaktari mnahusishwa na uhuni, sijui nitumie hii neno, ngono sio rasmi, nasema umalaya sana, hususani pia katika wakati mnadili pia na magonjwa ya kina mama. Hii kitu iko sana huko mtaani, wewe unaweza ukaiongelea?
Sasa hiyo nadhani ni tabia tu ya mtu. Kwa sababu unajua kwenye kila tasnia kuna wahuni alafu kuna watu ambao wamenyooka na tasnia zao. Ndio maana kuna baadhi ya hospitali ukienda ukikutwa na skendo tu yoyote utafukuzwa. Kwa sababu gani? Hawa entertain huo uhuni. Kwa ni ile uwaga ni tabia ya mtu personal.
Yeah.
Kwamba anakuwa anafanya hizo tabia, lakini sio guaranteed kwamba iko hivyo, kwa sababu kama wewe uko hapa redioni, kwenye TV, sawa, ina maana kuna jamii kubwa sana ya watu unaokutana nao hapa, sawa, na hata tutegemee inawezekana mkeo akatokea humu humu, sawa sawa, au marafiki zako wengi wakatokea humu humu.
Yeah.
Kwa hiyo kuna Waswahili wanasema msemo wao kwamba unakula ulikopeleka mboga. Kwa hiyo kama ni mtu daktari na anakutana sana na wagonjwa au nini nini, huwezi jua labda na yeye mke au mume wa ndoto zake yupo katika kundi hilo, hauwezi ukamdefine kwamba ni malaya.
Na wagonjwa. Yeah. Ulisema ni MC namba 1 ya Dodoma. Unabadilisha maneno?
Sibadilishi.
Badilisha.
Sibadilishi.
Kwa nini?
Kwa sababu ni namba 1.
Kwa sababu ni namba 1.
Yeah.
Kwa hiyo tuanze kuhesabu kuanzia namba 2.
Ikiwezekana.
Ikiwezekana. Nataka tu challenge kwamba tuone kwenye ma MC yao ambao waliwataja redioni na hapa ni kwamba watabadilika. MC namba 1 umejitaja yeye. Namba 2 tunampa nani?
Sasa hapo tunawapaisha hapo.
Tuwape sasa. Tuwape tu manyama ya bure.
Tuwape tu minyama. Yaani kwani kuna ulazima wa kuwataja? Au leo tuwaache kwanza?
Wewe unaonaje?
Mimi naona kama tuwaache.
Tuache. Ila nani unayemkubali katika ma MC wote?
Namkubali MC Chacha.
MC Chacha.
Yeah.
Nani ambaye ungetamani kuwa yani awe mpinzani wako?
Sasa unajua upinzani unatokana na mfanye kitu the same kwa kila kitu. Mkisha kuwa tuna utofauti kidogo, hapo hakuna upinzani.
MC mnapendana kwani?
Ma MC tunapendana, lakini inapokuja kwenye suala la kazi huwa ni kazi.
Au mnapendana mkikutana tu lakini kwenye kazi nasikia mna vita za chini chini sana.
Tunapendana. Vita za chini chini zipo kwa sababu kila mtu anapambania ugali wake.
Yeah.
Na ukiuliza hata ma MC wengine ambao labda wameshapata bahati ya kuwa na mimi karibu au tunapiga nao story, wanajua mimi huwaga sina hizo. Yaani mimi huwaga naamini kama ni Mungu amepanga cha kwangu, hata iwe vipi kitakuwa tu cha kwangu. Na kama hajapanga, yani kwamba hii kazi huwezi pata, hata ukiwa peke yako haujaletewa MC mwingine wa kupambanishwa naye kwenye kamati, bado unaweza usipate hiyo nafasi na akachaguliwa mtu mwingine kwenye kamati kwa sababu tu anajua kuongea.
Oh yeah.
Na akapewa hiyo nafasi akafanya. Kwa hiyo mimi huwaga naamini kwenye nafasi, yani kwamba Mungu ndo mgawa riziki. Kwa hiyo kila mtu anampa kwa nafasi yake.
Yeah. Unasimamia send off, unasimamia hizi harusi zinavyofanyika 10 years unafanya zaidi ya miaka hiyo. Sasa hivi watu wanasema kwamba ndoa zimekuwa fashion, hizi harusi zimekuwa fashion. Ni ukweli kwamba hizi ndoa ambazo sasa hivi zinafungika hii miaka 5 hapa zinakufa mapema,
Hiyo ni ukweli, na pia zipo ambazo zinaenda, zinadumu.
zinadumu.
Kwa sababu tunarudi pale pale kwenye interest. Sawa, watu wanafanya vitu sasa hivi kwa interest. Vitu vingi sana vinafanyika kwa interest. Kwa hiyo kuna mwingine anafanya ndoa kama fashion. Na baada ya muda unakuta ndoa imeisha, unakuja tu kupata taarifa, hivi unakumbuka wale watu nini? Bana ile jambo lao
Lilienda na maji.
halipo tena.
Oh yeah.
Ukiuliza sababu na mwisho wa siku huaga hamna hata sababu za msingi kuona kabisa kuna hili jambo yani ilitakiwa liende na watu walikuwa wanalifurahia, lakini limeisha kwa sababu za kipuuzi sana za watu kuto kusimama kwenye majukumu yao.
Kabisa. Kabisa. Kitu gani ukipendi kwa MC Dodoma?
Kitu ambacho sikipendi kwa MC Dodoma ni hiyo kusagiana kunguni.
Kuchomana.
Hiyo lugha tunaitumia sana Kusagiana kunguni. Yaani mimi nikienda kwenye shughuli, sina sababu ya kumsema Ngelangela vibaya, au Ngelangela hana sababu ya kunisema mimi vibaya.
Mm. Mm.
Sawa, acha wao waamue.
Mm.
Sawa.
Kabisa.
Sasa huku watu wana hiyo ya kusemana sana vibaya.
Mm.
Yani unaenda yule hamna kitu, yule sijui nini hivi na hivi, sio unaelewa eh?
Mm.
Japo anajua sio ukweli kwamba huyu mtu hayuko hivyo anavyosema.
Hayuko hivyo. Mm.
Lakini unajua njia sahihi ni wewe kuongea yanayokuhusu.
Mm.
Alafu yale ambayo hayakuhusu hebu weka peni, alafu acha kamati wao waamue. Kwa sababu unaweza ukanisema mimi vibaya kwamba yule MC mbovu sana, hamna kitu.
Mm.
Unajua mitandao nayo haidanganyi. Generation tulionayo sasa hivi tunafanya kazi, lakini pia tunajipromote sana mtandaoni.
Kabisa.
Ambayo ukisema hivyo watu siku hizi wanapima kwa kitu kidogo. Unajua hata ile trust nyingine ambayo tunaipata kwa watu ni kwa sababu ya kazi ambazo labda tunaweka mitandaoni.
Mm. Iko wazi. Mm.
Kwa hiyo mtu ataangalia, bwana huyu nani? Ingia Instagram pale MC Chacha official, mtu ataingia, ataangalia, atakutana na kazi.
Mm. Ataona kazi zako. Mm.
Quality inajieleza. Yani mtu hawezi akawa na labda na quality afu akawa na kazi mbovu.
Mm.
Yani mtu hawezi akawa amefanya kitu moja mbili tatu alafu akawa na kazi mbovu.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo kinachotokea ni nini? Watu wanapima pia kutokana na kule. Lakini wale wasiokuwa na uelewa sasa na hayo mambo, kwa sababu sio kila mtu pia anaelewa mitandao ya kijamii.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wale ambao wanakuwa pia hawana hiyo elimu, kwa hiyo utakuta ndo wale wanaodaka tu maneno, umeambiwa neno fulani kwamba huyu hamna kitu sijui nini nini.
Mm.
Kwa hiyo unachukua. Na inachukua nini? Kwa sababu labda yule ambaye amesema hayo labda ni rafiki yako, ni mtu wako wa karibu. Na siku zote watu wanakuambiaga kwamba chuki na love ni vitu ambavyo vinapandikizwa tu.
Mm.
Kwa hiyo inawezekana mtu akawa anakuchukia wewe kwa sababu tukaambiwa na mtu fulani, au mtu akakupenda for no reason, lakini tu kwa sababu kaambiwa na mtu fulani, bwana yule mtu poa,
Yeah. Mm.